Ya Okwasi na Yanga ilivyokuwa.
Yeah.
Kwa sababu ya Okwasi dirisha dogo inapaswa striker mmoja atembee.
Asepe.
Aingie Okwasi pale kwenye orodha wachezaji wa kigeni.
Okay.
Kwa hiyo hata kwa Pinpin inawezekana ikawa hivyo kwa sababu ya mashindano ambayo Simba wapo nayo, lakini pia namna ambavyo wana uhitaji na vitu vingi katika msimu huu hapa, kwa sababu ukiangalia matumaini yao Simba sio tu kwenye ligi ya Tanzania, pia kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo unapoenda kwenye ligi ya mabingwa unahitaji uwe na mlinda mlango ambaye ni bora, ambaye anaendana na ile quality ambayo unaweza kweli ukaenda kukompea na timu kama Petro. Unajua watu wanawachukulia Petro kawaida sana. Petro ni moja ya timu ngumu sana Afrika. Yaani ukitaja timu za Kiafrika ambazo ni ngumu, zamani walikuwepo wakina TP Mazembe, wakina AS Vita, lakini sasa hivi unaenda kuwataja Petro Atletico.
Yeah.
Walipotea msimu uliopita, lakini msimu huu wamerejea.
Yeah.
Naona wamejaribu kufanya sajili ambazo ni bora kwao na kuitengeneza timu yao kuwa imara. Kwa hivyo ukikutana na timu za madaraja kama haya, ukawa na mlinda mlango ambaye kidogo ana makosa kama ya Yakubu, tutakuja kumjadili tena hapa kwamba oh, Yakubu hatumwamini, tunamsema vibaya, lakini mwisho wa siku Simba wanapaswa kweli kuingia sokoni wamtafute mlinda mlango ambaye wanaweza kuendana naye kwenye hatua ya ligi ya klabu bingwa.
Yani Yakubu anaweza kuwa kikwazo kwa Simba kushindwa kufuzu hatua ya robo finali.
Inategemeana na makosa atakayoyafanya kwenye mechi husika. Huyo Stade Malien unaweza ukacheza naye mpaka dakika 85 bila bila.
Yeah.
Ikatokea cross imepigwa akafanya makosa, Stade Malien akapata goli.
Game gani ambao ulimuona Yakubu yani mpaka ukamtoa kiasi hicho kama hana hiyo quality ya kuweza kuitetea? Yani game gani yani?
Yaani nikwambie kwenye CHAN amesaidiwa sana na ukuta kwenye CHAN, lakini pia aina ya timu ambazo alikutana nazo mwanzoni.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Yaani kufanya hizo save golikipa yote anafanya. Yule golikipa wa Pamba Yona anaweza kufanya save za design ile, umeona?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa Yakuba ni mtu ambaye ana utulivu. Yani unamuona Yona Amos ana utulivu sana anapokuwa langoni.
Yeah. Yeah.
Umeona? Wewe muangalie tu vizuri hata namna anavyoanzisha mpira na Yona Amos anaweza akabaki one against one bado akaonyesha ubora wa kumfanya striker ashindwe kuamua afanye wapi. Umeona? Lakini Yakuba ni mtu ambaye ana utulivu bado. Nafikiri kocha wa magolikipa wa Simba ana kazi ya ziada sana kuhakikisha anamtengenezea utulivu Yakubu. Mimi ni golikipa ambaye sina imani naye kabisa.
Huna imani na Yakubu Suleiman?
Kabisa. Yaani hata ni timu bora watuwekee Aishi Manula. Mimi binafsi bado naamini kupitia Pedro kwa sababu ya aina ya mpira ambao anajaribu kutengeneza Yanga. Kama uliangalia mechi yake Yanga ya mwisho kabla ya kwenda kwenye international break, Yanga walikuwa kuna kitu wanakionyesha. Kuna muda wanakuja kwenye ile nani yao, lakini kuna muda kama wanapotea.
Yeah.
Kwa ina maana bado wanaendelea kujaribu kuirudisha Yanga kidogo kwenye utaratibu wake. Kwa unaangalia inaanza mpira chini, inapiga pasi, pasi zilikuwa zinapigwa pigwa nyingi sana. Wanajaribu kutafuta ule muunganiko wao ambao walikuwa nao kwa muda wote kwa hii misimu kadhaa iliyopita.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini Pedro kama anahitaji kurudisha imani kubwa ya kujiamini kuanzia kwa timu husika, yanamaanisha kwa wachezaji, wamfunge FAR Rabat kwenye mchezo wa kwanza.
Yeah.
Watakapomfunga FAR Rabat, naamini kujiamini kwa Yanga kutaongezeka maradufu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni miongoni mwa mchezo ambao watu wengi wanatamani kuona Yanga atafanya nini.
Yeah.
Yaani achilia hata Simba. Yaani watu wengi wanatamani kuona Yanga atafanya nini. Ndio mchezo wake wa kwanza nyumbani na
Yaani imani ya mashabiki wa Yanga ni kuona Yanga anashinda kwenye game kubwa, sio kushinda dhidi ya Mtibwa.
kwenye Mtibwa. Lakini yani unajua mpira wetu wa Tanzania kuna muda unafurahisha.
Yeah.
Simba akimfunga Mtibwa yani yuko vizuri.
Classic wako.
Ila lakini Yanga akimfunga Mtibwa kwa wakati huu nasemea kwa msimu huu inavyoenda.
Yeah. Yeah. Kwa sababu ya statement ambayo Yanga alitengeneza nyuma huko.
Yanga akimfunga
Yeah.
kwa Yanga akimfunga labda tuseme ndo kama hivyo KMC, inaonekana kwamba Yanga amecheza na timu ya kawaida. Lakini Simba akimfunga huyo KMC inaonekana Simba yuko vizuri.
Hiyo of course nadhani kwa Simba ambayo ina raise sasa hivi. Yaani Simba kwa sasa hivi akishinda kwenye game dhidi ya JKT, akishinda kwenye game dhidi ya KMC, akishinda kwenye game dhidi ya Singida, nadhani kwa msimu uliopita kikosi cha Yanga na Simba vilikuwa tofauti. Yeah, hata msimu huu pia tofauti wa kikosi cha Simba na Yanga ni tofauti pia. Simba anaonekana yuko ahead ya Yanga, tofauti na msimu uliopita. Yanga alikuwa yuko hapo, Simba alikuwa yuko hapa. Ndio maana unaona Yanga akishinda kwenye game against Mtibwa anaonekana Kwa sababu hiyo ni kawaida ya Yanga kushinda kwenye timu kama hizo. Msimu uliopita Simba kateseka sana kushinda dhidi ya Fountain Gate kwa raha pale.
Sahihi.
Simba kateseka sana kushinda dhidi ya Mashujaa. Unaona matukio yaliyotokea. Lakini angalia jinsi Yanga alikuwa anashinda, alikuwa anashinda smoothly. Ndio maana unaona sasa hivi Yanga akishinda dhidi ya Mtibwa, akishinda dhidi ya KMC inaonekana kawaida, tofauti na Simba kutokana na quality ambayo walitengeneza last season. That's why nakwambia ili confidence ya Yanga wa restore confidence yao.
Ni kumfunga FAR Rabat.
Of course ni kushinda game kubwa, score dhidi ya Azam, score dhidi ya Simba, score dhidi ya FAR Rabat, score especially kwenye kundi ambalo alikuwa nalo sasa hivi.
Lakini kwa sasa hivi issue ni kwamba Yanga wanapaswa kumfunga FAR Rabat.
Yeah, kwenye game ya kwanza.
Kwenye game ya kwanza. Wakimfunga FAR Rabat watarudisha ile kujiamini kwao, kwa sababu wameifunga timu kubwa na ngumu, lakini pia wamepata alama tatu za kwanza. Alama tatu za kwanza unapozipata kwenye uwanja wako wa nyumbani zinakutengenezea mazingira mazuri ya kujiamini kwamba yoyote yule ambaye atasogea katika uwanja wako wa nyumbani utapata matokeo. Na mimi naamini kama Yanga ataweza kumfunga FAR Rabat, hata hao wengine ambao ni Kabail pamoja na Ali wanaweza pia na wao wasipate matokeo mazuri kama atamfunga FAR Rabat. Kwa hiyo mimi naamini kurejesha heshima ya Yanga, lakini pia kurejesha ile morali kwa wachezaji pamoja na timu na mashabiki itatokea pale ambapo watamfunga FAR Rabat.
Yeah.
Kwa mimi ninavyoamini.
Kama Ruvu Shooting tu. Anaweza kama Ruvu Shooting.
Anaweza
Kama Ruvu Shooting ilitokea nini? Si ilikuwa hivi hivi wanashindwa kwenda kwenye game, wamempigia kelele boss, boss kaondoka. Wachezaji wanakosa msosi, wanakosa posho, wakaiacha timu. Wanaambiwa uzeni timu, limebaki jina sasa hivi. Hata Stand United Maji Maji anataka timu, mpeni timu. Sasa hivi hapa labda Stand United ina thamani ya milioni 500 labda. Sawa, kwa sababu iko championship. Na ama tatizo yake. Ikishuka daraja ina thamani tena milioni 500, unaweza kuuza hata milioni 87 au milioni 80. Ukakosa kwa sababu uling'ang'ania. Iko championship. Mtu anataka Maji Maji anataka timu ya ligi kuu, anataka timu ya championship. Haigeuza ite Maji Maji. Sasa noma ni kwamba ukitoa hii Stand United pale Shinyanga ni kwamba wana Shinyanga watakuwa hamna timu tena. Big Man imechukuliwa.
Na
Wainunue waende pale pale.
Labda wafanye hivyo, wabaki pale pale hivyo. Yeah. Na wale.
Sema tu Tanzania matajiri wengi wanakuwa waoga kwenye uwekezaji.
hata
Yeah.
Timu kama hizi, sema Uswahili sasa na penyewe ndio huwa changamoto.
Uswahili ni mwingi of course.
Mtu hawezi kuweka hela yake afu tena akutane na Uswahili, inakuwa shida kidogo.
Maana ukinunua hii wanaanza kukupa vigezo vyao na masharti kwamba wazao lazima wawepo hapo.
Nakukumbusha Amininja alinunua mbao pale, alinunua mbao, nini kilitokea?
Au
Mwisho wa siku akawaachia timu pale, sasa hivi basi inabeba mbao lile ile Costa.
sasa bosi silafanya kazi ya timu sasa. Mbao la mbao.
Sio kazi ya timu, nafanya kazi
Ila kusema ukweli Stand United hivi inavyoenda, hii ndo kuisha.
ya waanzilishi.
Yaani hapa sidhani hii inaweza kutokea kama Ruvu Shooting tu ilivyotokea. Hata Ruvu Shooting ilikuwa ni hivi hivi.
Sasa ni wakati sasa wa kuwatafuta viongozi wao ili tujue nini kingine.
Hata viongozi wenyewe hawataki kuzungumza sababu kwenye pressure.
Hata tusipowatafuta pia, lakini hawataki kupigiwa simu, hawataki kuzungumza. Kwa hiyo
Ona mpigia mwenyekiti mwenyewe kashaiacha timu. Hajui hajui.
Wa stendi. Si wana msemaji?
Hasa kama mwenyekiti ana details.
msemaji anaweza kaja akakwambia sina taarifa zozote kutoka huko juu, hapo iko ndani ya klabu.
Sina taarifa yoyote. Alafu yupo ndani ya klabu. Hana taarifa yoyote.
Na kweli unaweza sometimes
Kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba vikao wanakaa vikao kwa kuangalia namna kuinusuru timu, kwa sababu noma ilikuwa ni nini? Noma ilikuwa ni tajiri baada ya kumtikisa tajiri. Kumtikisa tajiri wakashindwa kusafiri kuelekea kucheza mchezo wao kule Njombe dhidi ya Hausung. Wakati huo baada ya game, muda wa game kuisha na siku kupita, wakatoa taarifa kusema watatuma taarifa bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakasema unatumaje taarifa wakati na tunapozungumza hapa wana deni la zaidi ya milioni 10 la kuwalipa Hausung maandalizi ya mchezo.
Bodi ya ligi 10 watakiwa walipe.
Unaona matatizo sasa.
Hiyo ni big issue kabisa.
Lakini kuna matycoon makontao ambao wanaweza kuinunua club na madeni. Ila kwani Waarabu
Yaani tatizo kama tulivyosema Uswahili ni mwingi. Kwa yani hata huyo mtu ambaye alikuwa ni boss sasa hivi pia naye anaangalia, anaona bado watu, yaani unaweza kukuta viongozi wale ambao tofauti na bosi, viongozi wale wengine bado wanalumbana wao kwa wao, kitu ambacho bosi akikiona anaona sasa mimi natumia nguvu zangu hapa,
Pause. Ndio maana Waarabu na Wamarekani wakitaka kununua timu huwa wanataka kununua full ownership na hataki mtu yoyote tena kwenye ile wa zamani ile club. Kwa mfano Todd wakati ananunua Chelsea, alinunua Chelsea afu akafagia wote, wakina Marina, wakina Petr Cech wote, alafu akaleta watu wake.
akaleta watu wake.
Sasa imagine Stand inanunuliwa alafu Anatokea mzee mmoja kwa sababu alikuwepo anashuhudia stendi inaanzishwa, anasema mimi nilikuwepo, nataka niendelee kuwepo.
Sasa hiyo Stand United wakati inaitwa Fanta, hata wakisema hivyo hata mimi nilianzisha. Maana na mimi nilikuwa ni sehemu ya washabiki wa Fanta.
Lilikuwepo. Yule Mzimbabwe akati anachukua
Kina Jacob Masawe, kaka yake, wote walikuwa Fanta.
yule Mzimbabwe pale South Africa akati ananunua SuperSport United, kafika amekaa kaiangalia SuperSport United, kaangalia historia nzima SuperSport, akaambiwa sasa timu hii hapa, akamwambia okay, mambo yakoje, uongozi ukoje, uongozi kwa sababu mimi uongozi wote siujui. Sasa mtawatafutia kazi sehemu nyingine, nanunua hii, naihamisha sehemu, alafu na ibadilisha na jina, kaita Siwelele, jina la huko babu yake au mzabibi huko mzanani Siwelele, sawa. Alafu uongozi wote ni wake.
Ni wake.
Timu imeanza kupokea vipigo, lakini kasajili sasa hivi timu imekaa fresh.
Yaani
Imekaa fresh.
Sasa ndio mazingira ambayo Stand sasa hivi inapitia kwamba bana, Maji Maji wanataka timu au mtu yoyote ambaye anataka, hata Shinyanga hapo wawekezaji wapo anataka timu, okay, issue inakuwaje, ushingapi unayo, tukae mezani tuna negotiate. Lakini kama unainunua timu alafu timu mzee fulani alikuwa kipindi inaitwa Fanta alikuwepo anataka wewe baba, hawa wazee ndo wanaharibu timu wale.
Anani tatizo
Yani ile stand haina wazee.
Yeah.
Wale wapiga debe wote wa Shinyanga mjini walikuwa ndo wanajikusanya, wanaita timu yao Stendi. Ilikuwa inaitwa Fanta kabla hapo kwa sababu walikuwa wanatokea mitaa ya Ngokolo kule Shinyanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanaita timu yao Fanta.
Yeah.
Kabla ya hapo ilikuwa na wachezaji wengi wazuri sana.
Of course wametoka pale.
Marehemu Idi Mobi kapita pale, Amri Kiemba, lakini Amri Kiemba amekuja tayari
Yeah. Amri Kiemba.
Amekuja
stendi
Stendi ya moto.
tayari ina jina la stand kwenye ligi.
imeshapanda kwenye ligi.
Yeah, okay.
Sasa ile Fanta ilikuwa ina tamaduni za kawaida sana kwamba inalelewa na wale watu wa stendi, umeona?
Ah, pale Shinyanga.
Kwa wale watu ndo walikuwa wanaibeba timu.
Michango.
Kila kitu mpaka timu imepanda ligi kuu.
Yeah.
Sasa kwenye kupanda ligi kuu timu ilipata sapoti kwa mkuu wa mkoa.
Udhamini mkubwa. Yeah.
Jambo pia alikuwa na sapoti.
Yeah.
Unajua timu inapopanda ligi kuu lazima kwa namna moja au nyingine watu waende wakatoe macho wawekezaji, kwa sababu
Wasomi hivi.
wanaamini timu kwamba ikishapanda ligi kuu si inaonekana.
Yeah.
Na kipindi hicho Azam walikuwa wameingia kabisa rasmi kwenye kutuonyeshea game.
Mzigo upo.
Mzigo upo wa kutosha. Kwa hivyo watu wakawa wanaamini ile ni timu yao. Kwa hivyo wanapoenda mwekezaji pale mwingine, kuna namna tu ambazo wao wenyewe wanakuwa wanafanyaje, wanakuwa wanamtikisa tajiri. Ndo kama yale ambayo nimeona nani na Simba. Kwa jambo kuna nyakati ambazo anaisimamia stendi vizuri, anawalipa mishahara wachezaji, anawagharamikia kambi na nini kila kitu. Lakini kuna namna akihitaji timu kwamba hii timu nataka niimiliki mimi, mbakie wanachama na mashabiki.
Wanamkataa.
Shida ndo inakuwa hapo. Ndo hivyo vikao utasikia vimefanyika, mwenyekiti kasema hiki, katibu.
Alafu hapo kuna mmoja tu ambaye ndo anaika huo uzio.
Na kama jambo angekuwa na uswahili angekuwa na uwezo wa kuwavuta watu wawili tu pale stendi ambao wana maneno mengi, njoeni pembeni.
Yeah.
Sasa wewe chukua huu mzigo na wewe chukua huu mzigo. Kaeni kimya, maisha mengine yaendelee. Timu siko chini yenu wewe.
Yeah.
Kwa wale wakija kukaa front wanatangaza bana, tumekaa vikao na mdhamini wetu, tumeangalia na nini, wataongeza vishawishi vingi kwa watu. Mwisho wa siku wanachama na mashabiki wanaelewa mtu ananunua klabu, lakini tayari yeye ameshawaziba wale.
Sasa hivi kipi bora? Timu ishuke kabisa, ipotee.
Hapana, unajua Stand United kwa namna alivyokuwa anatupa radha kwenye ligi ya Tanzania, watu wengi hatutamani kumkosa Stand United.
Yeah, sure.
Alikuwa Simba au Yanga, hata Azam akienda tu kule, ukijua yuko CCM Kambarage, unajua na mechi ya aina gani. Lakini pia Stand United walikuja, unajua jina lao la Stand Chama la Wana limetembea sana mpaka hapa Mwanza kuna timu na yenyewe inajiita Chama la Wana.
Malawana, yeah.
Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo Stand United. Kwa Stand United na Mbeya City naamini ni miongoni mwa timu ambazo zilikuja zikaleta mvuto kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah.
Japo Mbeya City alifanya vizuri kuliko Stand United.
Kuliko stendi. Yeah, tusubirie tuone namna ambavyo itakavyokuwa kwa sababu ni wiki nyingine tena ambayo itakuwa ni ngumu kwao, hasa kwenye zile game za kusafiri. Hii inayokuja itakuwa CCM Kambarage. Ya hizi mbili, alafu hiyo ya tatu wanatakiwa kusafiri na unategemea umbali sasa wa uhakika.
Wabidi wasafiri.
Tutapanda kwenye lori au itakuwaje?
Kutokana na hali kwanza, Yanga katika vitu ambavyo huwa wanazingatia ni kombe la nyumbani. Yani Yanga kuingia makundi ilikuwa ni plani yao.
Yeah.
Tuliambiwa kwamba wao walikuwa wanataka kuingia tu makundi ya ligi ya mabingwa, lakini wanautaka ubingwa wa NBC, wanataka shirikisho CRDB, na tayari wameshabeba moja, ngao ya hisani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bado shirikisho ambao ni CRDB pamoja na ligi.
Yeah.
Kwa hiyo makundi malengo yao yameshatimia kwenye ligi ya mabingwa. Sasa hatujui kama huwa ni matarajio yao ya ukweli au ni matarajio tu ya kuwaridhisha mashabiki kwamba sisi tunahitaji kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Yeah.
Haya, wameshaingia. Ina maana wao ina maana mpaka sasa hivi kwenye ligi ya mabingwa hawana cha kupoteza.
Washamaliza malengo yao, malengo tayari.
Kwa sababu malengo yao walisema wao wanataka kuingia kwenye makundi, wameshaingia.
Yeah.
Wanavitaka vikombe vyote vya Tanzania, wameshachukua kimoja, bado viwili.
Yeah.
Kwa hiyo bado mimi sioni kama kuna
Kwamba Yanga kimataifa malengo tayari.
malengo tayari, ila bongo hapa kwenye ligi ndo bado. Unajua Yanga kidogo sasa hivi brand yake imeshuka.
Yeah. Yeah.
Sio tu kwenye mpira, yani hata kwenye bidhaa zake. Tunazungumzia kama jezi, tunaona jezi sasa hivi zinauzwa 15,000. Na
Kununua moja napata nyingine.
ukinunua moja unapewa nyingine. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Yanga wanatakiwa sasa watuonyeshe au wa prove wrong kwenye CAF Champions League ili waweze kujirejesha kwenye ile heshima yake ambayo wapo nayo au warejee kwenye mstari ambao walikuwa nao. Mimi naamini safari hii kama ata qualify kwenye kundi lake, basi atasogea hata kipointi kule kwenye ranking zile za CAF ambazo zitamuongezea taratibu mpya tena zingine.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi naamini ukitoka hatua moja unaenda nyingine. Kwa hivyo mimi naamini kama watafanya vizuri kwenye klabu bingwa wakafuzu robo finali, hata kama wataukosa ubingwa wa Tanzania, kuna kitu ambacho watakuwa wamekitengeneza.
Yeah.
Mpira na vitu vyake, ukashangaa unamsema Wydad akaja akaishia hatua ya makundi, lakini kwa timu alionayo Wydad sidhani kama kwenye ni aibu kwa sababu ya
Pake bana. Mpira na vitu vyake kaka. Unampigia kile ni aibu kuishia tu makundi.
Hizo ni ndoto bana.
Kuishia tu makundi. Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
inawezekana.
Tunaishi hivyo kwamba inawezekana.
Tunaishi hivyo, lakini Azam nadhani mpaka hapo alipo mimi nadhani wamefanikiwa, kwa sababu hata kipindi wanafuzu nadhani hamna siku waliokuwa na furaha zaidi kama hiyo siku waliofuzu kwenda hatua ya makundi.
Yeah. Yeah, pakubwa sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nawaona kama wanaweza kuleta ushindani kidogo, japo siwaoni wakitoa ushindani kwa 100%.
Yeah. Ni michuano ya Afrika ambayo kusema kweli kwa Tanzania watu wanasubiria sana, yani watu wanasubiria mno.
Watu wanaisubiria kwa sababu kila mtu anasema amesajili vizuri.
Alafu kitu kingine international breaks zinakata sana.
Kwa nadhani sasa hivi tunakoelekea huku ukikuja kutoa AFCON nadhani tutacheza sana.
Yeah, mpaka March.
Mimi Abu jana nilikwambia tutegemee kuanzia mwezi wa pili mechi kuwa ni back to back back to back.
Yeah.
Na kuna timu zitalia sana hapa.
Kwa hiyo kama
Mimi niko mwazi.
wewe sitaje tu Azam, Singida, usifiche.
Mimi sijasema Azam wala Singida. Mimi nadhani kuna sio kwetu tu, hata kwenye ligi za wenzetu.
Yeah, of course intensity itakuwa
Nadhani ligi intensity, kwa sababu ligi itatakiwa iishe mwezi wa 5, kwa sababu tunaongea mwezi wa 6 ni World Cup.
of course. Yeah.
Kwa hiyo ligi zitakiwa ziishe mapema ili watu wachezaji ambao
Hapo imagine kuna michuano haijaanza. Kwa mfano Uingereza FA haijaanza.
haijaanza, kuna Carabao humo ndani.
Tanzania CRDB haijaanza. Kwa Carabao inaisha kesho kutwa.
Carabao inaisha kesho kutwa.
Kwa sababu wako hatua nusu finali sasa, robo ya wako robo sasa hivi.
Ya robo finali. Robo finali yao inaweza ikaisha, lakini bado FA haijachezwa.
Yeah.
Ukiangalia huko sijui Copa del Rey bado kuna timu hazijacheza.
Bado Copa de France
Angalia Ufaransa sijui hawajafanyaje. Sisi kwenyewe tu hapa kwetu bado FA haijaanza, CRDB haijaanza.
CRDB haijaanza.
Unategemea kuna watu bado wana viporo hawajacheza.
Alafu kuna watu wana viporo.
Kwa hiyo unafikiri
Si ndio ile kucheza game siku tatu unacheza game mbili.
yani ndani ya siku 9 utakuwa umecheza game 3 na hapo unasafiri.
Bana, hiyo ni kwenye update ya zile game kubwa za mimi ile michuano ya kimataifa, kwa sababu wiki hii hapa na nadhani kikosi cha timu ya taifa Tanzania kipo safarini kurejea nchini, ambako wachezaji sasa na makocha wataelekea kwenye vilabu vao moja kwa moja kujiandaa na hiyo michuano, wa kusafiri wasafiri, wa kubaki wabaki visiwani Zanzibar.